Moja kwa moja kutoka nchini Eswatini aliko mnyama dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Mnyama anazidi kutakata, mnyama anazidi kuteketeza watu huko mpaka wakati huu dakika ya 90, mnyama Simba akiwa na uongozi wa magoli 3-0 akiwa ugenini. Kipindi cha kwanza dakika ya nyongeza alifunga goli kupitia beki wa katikati Wilson Nangu, lakini kipindi cha pili Kibu Dennis dakika ya 94 akaingia kambani, dakika ya 84 akaingia kambani, alafu dakika ya 90 akaingia tena kambani. Super sub Kibu Dennis ameingia na kutupia magoli mawili mpaka wakati huu game inaendelea ikiwa katika dakika za nyongeza na mnyama Simba akiwa na uongozi wa magoli 3-0 akiwa ugenini. Bila shaka mnyama amejitangazia nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Hiyo sio shida zake mnyama katika michuano ya kimataifa, ana bara kweli kweli. Ameanza kuonyesha hii leo akiwa ugenini nchini Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs, na mnyama ameibuka na ushindi mnono mpaka wakati huu, japokuwa game inaendelea, lakini mnyama Simba na uongozi wa magoli 3-0 na dakika 6 zimeongezwa. Bila shaka inawezekana mnyama akaongeza lingine kutokana na kasi ya mchezo unavyoendelea. Lakini yote kwa yote ni ukumbushe mwanafamilia, endelea kufuatia channel yako pendwa MCD Sports Zone ili endelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani na siasa na matukio mbalimbali.